Leo si siku ya kusherekea kombe pekee, bali ni siku ambayo Simba inaonyesha ukubwa wa taasisi yake. Kutoka Jangwani Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam hadi Coco Beach, leo ni bahari ya rangi nyekundu na nyeupe. Maelfu ya wanasimba wamejitokeza kushuhudia msafara mabingwa baada ya klabu yao kutoa taji la pili ndani ya msimu huu. Na utakumbuka zaidi, Simba Sport Club imetwaa taji la kwanza la Muungano, lakini palipo na majaribu ndipo palipo na mafanikio. Imetwaa tena CRDB Federation Cup 2026, lakini macho ya wengi hayapo kwenye makombe pekee, bali yapo pia kwenye sura mpya ya Simba Sport Club. Kwa mara ya kwanza wanasimba wanashuhudia msafara ukiongozwa na basi la kisasa aina ya irizar i6s, moja mabasi ya kifahari zaidi duniani kwa timu za mpira. Aina ya kampuni hiyo ya irizar inayopatikana nchini Hispania imekuwa ikitoa mabasi yenye hadhi yanayotumiwa na vilabu vikubwa zaidi duniani, na raundi hii Simba Sport Club imeweka historia kutoa tena basi hilo kwa mara ya kwanza na kuweka rekodi zaidi katika mpira wa miguu Tanzania. Basi ambalo thamani yake inakadiriwa kuzidi shilingi bilioni 1 za Kitanzania, likiwa na teknolojia za kisasa, viwango vya juu vya usalama na faraja kwa wachezaji. Hii si usafiri tu, ni alama ya hadhi ya klabu kubwa zaidi barani Afrika. Na nyuma yake linafuatia basi jingine maalum la biashara la Simba, ambapo hili si basi la kawaida, ni basi la kusambaza jezi rasmi, vifaa vya michezo na bidhaa zote za Simba Sport Club, likiwaletea mashabiki bidhaa halisi popote walipo. Hii ni hatua kubwa ya kuifanya Simba Sport Club kuwa biashara yenye nguvu, si klabu ya mpira pekee zaidi barani Afrika. Yote haya yanakuja kupitia uwekezaji wa Jailoti Investment, kampuni iliyosaini mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 38 na timu ya Simba Sport Club. Mbali na kusambaza jezi na vifaa rasmi vya klabu, kampuni hiyo imeahidi kutoa basi la kisasa la timu, kujenga uwanja wa kisasa wa Simba Sport Club, kuboresha miundombinu ya klabu, kuchangia Simba Day kila mwaka pamoja na motisha kwa wachezaji. Na utakumbuka zaidi, mpaka sasa imetimiza ahadi mbili, ambapo iliahidi kutoa mchezaji na tayari imemtoa Ino Ruemba. Vilevile imeahidi kutoa basi aina ya irizar kabisa, basi la kisasa lenye hadhi kubwa zaidi duniani katika mpira wa miguu, na tayari Simba Sport Club imeweza kupokea irizar i6s, miongoni mwa mabasi ya hadhi yenye gharama zaidi duniani. Lakini haikuishia hapo, ameahidi kuanza ujenzi wa uwanja rasmi wa Simba Sport Club na tayari taratibu zinaendelea. Yes, hiyo ni miongoni mwa info, taarifa kubwa zaidi za burudani katika kandanda michezo zaidi katika ardhi ya Mama Kizimkazi Tanzania. Hii ni Mile Media, make sure kwamba una comment, una share na subscribe, utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.